Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, tupo kwenye tamasha la saba la jinsia lililoandaliwa na TGNP Mtandao na linafanyika Kondoa, Dodoma. Ni tamasha ambalo limewakutanisha wadau mbalimbali takribani 200 na limeweza kufunguliwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dodoma. Pia tunaye hapa Deogratias Temba ataenda kuzungumzia nafasi ya wanawake kushiriki swala zima la uongozi hususan tunakuelekea kwenye chaguzi zikiwemo serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Karibu.
Asante. Kama ulivyotambulisha mada ni kwamba tunafanya tafiti mbalimbali kuhusu umuhimu wa ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi, lakini pia tunafanya uchambuzi wa sababu za wanawake kutokushiriki vizuri kwenye nafasi za uongozi. Na mara nyingi tumeona kwamba ili wanawake waweze kushiriki kwenye nafasi za uongozi vizuri, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwashirikisha wanaume, na kuna nafasi kubwa sana au nafasi kubwa sana kwa mwanamume yote kuhakikisha kwamba mwanamke anashika nafasi za uongozi, hasa mwaka huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukiangalia tu kwamba idadi ya wanawake kwenye serikali za mitaa ni ndogo sana, iko chini sana, ni kama 2% mpaka 5% tu, ukiangalia kuanzia ngazi za vitongoji mpaka ngazi ya vijiji au serikali za mitaa kwa upande wa mjini. Na tumeona mojawapo ya sababu ni mila, desturi, mtazamo hasi, lakini pia jinsi ambavyo watu wanachukulia wanawake, lakini pia ufinyu wa rasilimali, lakini pia changamoto ya majukumu pia ya ngazi ya familia. Lakini tunapotazama kuhusu nafasi ya mwanamume au mwenza wa kiume katika kumwezesha mwanamke kuwa kiongozi ni kubwa sana, kwa sababu kwanza wanaume wengi wanasikilizwa katika jamii. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba wana wake zao wanapotaka nafasi ya kugombea au wanapotaka kugombea nafasi ya uongozi wanawapa ruhusa, lakini pia wanawauza, yani kuwanadi kisiasa. Lakini pia rasilimali. Mwanamke anapogombea nafasi ya uongozi anahitaji rasilimali, anahitaji usafiri, labda nyumbani kuna pikipiki na pikipiki ni ya baba. Anahitaji kupata kifaa cha kupigia kampeni, lazima huyu mume wake ampe hiyo nafasi. Lakini pia ruhusa, tunajua kabisa kama ruhusa kutoka kwa mwenza sio rahisi kwa huyu mwanamke kushinda pia. Kwa hiyo tunahitaji wanaume wawaruhusu wake zao wagombee nafasi za uongozi. Lakini pia kuna swala lingine la kupata kura. Mwanamume anaweza kushawishi wanafamilia wenzake wakamchagua mwanamke ambaye anaenda kugombea. Lakini pia mgawanyo wa majukumu kwenye ngazi ya familia. Kuna kazi nyingi sana kwenye ngazi ya familia ambazo wanawake wanazifanya na ambazo kutokana na mila ya desturi, kutokana na makuzi na kutokana na mitazamo yetu, wanawake ndio wamepewa hizo kazi wazifanye wao. Sasa kazi hizo kama kazi za kutafuta maji, kazi za kupika, kazi za kuosha vyombo, kazi za kuhudumia wagonjwa, kuhakikisha wagonjwa walioko nyumbani wanapata huduma. Hizi kazi zote zinafanywa na wanawake, lakini pia wanaume wanaweza wakasaidia au kuangalia, kujadiliana kwenye familia kati ya baba na mama kwamba hizi kazi labda tunaweza kutafuta mtu mwingine akazifanya ili mwanamke kiongozi aweze kutekeleza majukumu ya kiuongozi. Lakini pia ili mwanamke asiogope kwenda kwenye nafasi ya uongozi kwa sababu ya majukumu ya familia, baba na mama wakikubaliana kwa pamoja wanaweza wakasema kwamba wewe nenda kagombea, lakini hii kazi tutampa fulani au tutatafuta mtu afanye alafu tutamlipa. Kwa hiyo baba ana nafasi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba kwa kiongozi au anaenda kugombea.
Okay, tunaona TGNP ni kati ya ambao wamekuwa wakiandaa matamasha na hii leo ni tamasha la saba, tupo hapa Kondoa kwa maana ya Dodoma. Na unadhani haya matamasha yamekuwa ni chachu vipi katika kuendelea kuhamasisha wanawake kuendelea kujiamini na kujitokeza kwenye nafasi za uongozi?
Matamasha yamekuwa ni chachu ya mabadiliko, mabadiliko ya kifikra, mabadiliko ya tabia, hata kimtazamo, na pia yamechangia sana kubadilisha tabia za watu pia kwa kiasi kikubwa sana. Sehemu ambako tumefanya matamasha kwenye ngazi ya jamii ambayo yanatoka Dar es Salaam yanakwenda kwenye wilaya, kuna mwamko mkubwa sana hata kwenye wananchi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, mwamko mkubwa sana kwenye wananchi kushiriki kwenye masuala ya uongozi, lakini pia wananchi kushiriki kwenye Shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinazoendelea kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji na kata kwa kushirikiana na viongozi wao, kwa sababu tunapojadili hapa tunaona mapungufu yaliyopo na mapungufu ya wananchi wenyewe kama wanajamii. Kuna mahali ambako hawatekelezi majukumu yao vizuri. Sasa tunapokuja kwenye matamasha tunajadili kwa pamoja hivi, baadaye wanapata mwanga. Wakirudi kule wanagundua kwamba kumbe hata ule mchakato wa ODOD, mchakato ule wa kuibua fursa na vikwazo katika maendeleo kwenye ngazi ya kijiji, kumbe mimi natakiwa nishiriki. Kumbe mkutano wa kijiji ukiitishwa na kiongozi natakiwa nishiriki. Lakini pia pale zahanati, labda zahanati ya kijiji haina labda shimo la kutupa taka mbichi au kuchomea taka. Kumbe mimi kama mwananchi wa kawaida natakiwa niende nishirikiane na viongozi wangu nitengeneze ile shimo pale lipatikane pale. Labda choo cha shule kimetitia, hakipo, watoto waende shule kwa sababu choo cha shule hakipo. Lakini kutumia majukwaa haya kama matamasha, kwa sababu wananchi wanashirikisha mambo yao mazuri wanayofanya huko kwao. Wengine wanapata hiyo elimu, wakienda kule kwao wanagundua kwamba kumbe shimo la choo cha shule kikititia, ni jukumu letu sisi wananchi kushirikiana na viongozi wetu kulirudisha pale ili watoto wetu waende shule wakati wasubiria serikali kuilete pesa. Yes.
Na pia tukiangalia kundi la walemavu katika swala zima la uongozi bado asilimia ni chache. Lile lenyewe unalizungumza vipi na kuhakikisha nao wanajitokeza kwenye chaguzi zinazokuja?
Swala la ushiriki wa watu wenye ulemavu kwenye nafasi za uongozi ni swala ambalo linajadiliwa kwa kiasi kikubwa sana, na tunaendelea kutoa elimu kwanza kwa watu wenye ulemavu wenyewe wajitokeze, lakini pia tunatoa elimu kwa watu wapiga kura, jamii yenyewe, kwamba iwakubali watu wenye ulemavu kwamba ni watu wana uwezo na wana uwezo kama watu wengine, pamoja na kwamba labda ana mapungufu ya kiungo au ana mapungufu ambayo yanaonekana. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi binadamu wote ni sawa na hatutaki kumbagua mtu. Kwa hiyo tunapofundisha watu sasa hivi tunasisitiza kwamba wakati wa michakato ya uchaguzi pia kusiwepo na aina yoyote ya ubaguzi. Ubaguzi kwa sababu huyu mtu ni mtu mwenye ulemavu, hasa kumpa maneno mabaya mabaya au majina mabaya mabaya, sijui wewe ni kilema, sijui nini, huyu hafai kutuongoza. Ndio vitu ambavyo tunawaambia watu kwamba waache na kuwasisitizia kwamba hairuhusiwi kumbagua mtu, watu wote wanaweza kaongoza, na kuna viongozi wenye ulemavu ambao tumewaona wako wengi tu na wanafanya vizuri.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni Deogratias Temba, anazungumzia nafasi za wanaume katika kushawishi wanawake wanaweza kujitokeza. Pia tumeweza kuzungumzia kundi la watu wenye ulemavu katika swala zima la kugombea nafasi hususani uchaguzi ujao wa serikali za mitaa pamoja na serikali kuu. Ni tamasha la saba linalofanyika hapa Kondoa, Dodoma. Francis Cleophas, Cleo24 TV.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.